Yesu asifiwe. Natamani twende tutafakari maneno haya kwa pamoja. Nifungulie Mathayo 28, kwa sababu palipo na mtendaji wa kitendo kuna jukumu ambalo anatakiwa alifanye. Sasa tufungue kwanza Mathayo 28 mstari wa 18 hadi wa 20, na mwingine anifungulie Marko 16 na 15. Nikipata msomaji mzuri itakuwa vizuri, alafu tutaenda kwa pamoja. Tuanze na ile Mathayo, alafu baadaye tuje na Marko. Nataka tuelewe kwamba tumesema mwanzoni kwamba kanisa ni mtendaji wa kitendo cha uinjilisti. Mtu hawezi tu akawa mtendaji bila kujua jukumu lake ni nini, kama nilivyosema mwanzo, ambao mwisho wa siku uinjilisti ndio kitendo chenyewe. Ni kama vile uwe na bosi akakuita tu, au mimi hapa nikakuita nikamwambia Edi njoo, Edi njoo, Edi njoo. Edith akafika akaja, anafanya nini? Eti anasubiri nini? Anasubiri nimwambie, anasubiri nimwambie cha kufanya, si ndio? Eh? Kwa hiyo yeye hawezi akafika tu hapa, nimemuita akafika akaanza kunichezea hivi. Ushawahi kuitwa, unaitwa na mtu unafika hajakwambia kitu afu ukaanza kucheza, ukaanza kufanyaje, ukaanza kufanyaje, utaonekanaje? Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima nikiseme kiwe kimesemwa kwake kufanyika, na mimi kama bosi wake au kama mtu wake mkubwa nikimwambia, si lazima atafanya. Maelekezo amepewa. Edi Lodi, Mungu akubariki. Kwa hiyo tunakwenda kwa 18 mpaka wa 20, na ukimaliza mwingine nisomee Marko 16:15. Kuna mtu amepata?
Mathayo 28:18 hadi 20. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Subiri hapo. Yesu akaja kwao akasema nao. Akaja kwao baada ya nini? Tutaendelea kuelewa kule mbele. He, akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hapa ni baada ya kifo cha Yesu. Yesu amefufuka, amerudi sasa, anakutana na wanafunzi wake. Anawaambia sasa, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni mwenye mamlaka huyu, anaongea na watu.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza.
Aha.
Niendelee.
Endelea.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Aha.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Na kuwafundisha kuyashika yote, sio tu kuwahubiri. Maana nataka nieleweke kwa namna hii kwamba kumfanya mwanafunzi, huwezi kumfanya mwanafunzi kama hujamhubiri, si ndio? Kuna kuhubiri hapo. Tukisoma Marko tutaiona agizo hili ambalo Mungu analiagiza kwa wanafunzi wake, na kuwafundisha baada ya kuwahubiri, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Alafu malizia,
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Marko 16:15. Nisomee tu mstari mmoja kwanza.
Biblia inasema akawaambia,
Yesu huyo akawaambia,
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yesu asifiwe. Ukiangalia mistari hii tuliyosoma kwenye Mathayo pamoja na Marko, ni agizo la Yesu kwa wanafunzi wake 11. Yesu asifiwe. Anawapa maagizo. Na unapoiangalia mistari hii kuna vitu vitatu vimetajwa pale, ukiviangalia kwa makini katika mistari yote. Japo Marko inatusaidia kukupa tafsiri nzuri ya Mathayo, ambapo anaambia mkawafanye wanafunzi wangu. Mnawafanyaje wanafunzi wangu? Enendeni mkahubiri.
Mkahubiri, ambao mwisho wa siku lazima tuhubiri, ndio tutafanya wanafunzi, alafu kubatiza na pia kuwafundisha. Leo sitaongelea kubatiza, nitaongelea ya maneno mawili, kuhubiri, lakini tukishahubiri tunawafundisha. Yesu asifiwe. Tuna wajibu huo, kuhubiri. Tukishahubiri tunafanyaje? Tunafundisha. Wajibu wa kanisa, kanisa ambalo ni mimi na wewe. Anavyosema hivi ana maana gani? Tunaweza ndio tukahubiri, tukaenda mitaani, tukafanya mikutano ya Injili, tukahubiri na watu wakaokoka na watu wakaja kanisani. Wakija tukichanganyikana hapa, alafu hatuwafundishi, hatuwalei wale waongofu wapya, hatufanyi chochote kwa ajili yao. Huyo mtu atakuwa na uwezo gani wa kukua kiroho? Hatakuwaje? Hajajua misingi mizuri ya imani yetu. Hajajua namna gani, je, nimeshaokoka, nini natakiwa nifanye? Tumekiacha nyuma wakati mwingine hicho. Na wakati mwingine pia tumekuwa wengine tumekuwa sio walimu au walezi wazuri wa yale matunda ambayo tunayaleta baada ya kuyahubiri. Na wakati mwingine ndio tumekuwa sababu ya kuyarudisha nyuma, wakarudi kule walikotoka. Tutaona kule mbele tunavyoendelea, aidha kwa ajili ya ushuhuda wetu wenyewe au vitu tunavyovifanya ikawarudisha nyuma, au kutokujua mwajali, hatujali wakati mwingine. Na sisi Wapentekoste sisi tumeokoka kupitiliza. Mgeni anaweza akaja ameokoka leo, akaja akasalimia, akitoka hamna hata mmoja anayemshika mkono, hamna hata mmoja anayemtia moyo, hamna mtu mmoja anayemwambia ndugu yangu umefanya vizuri, wewe ni rafiki yangu, hebu nipe namba yako, hebu nipe hivi, nitakuwa nakutembelea. Hatuendi hata kuwaona, tuko busy na jiji la Dar es Salaam lilivyo na mambo mengi, tunafanya kazi hapa, na wakati mwingine tunakuja Jumapili kwa Jumapili. Yesu asifiwe. Tunapotea kwenye kusudi kuu na agizo kuu la Yesu, ambalo Yesu mwenyewe mwenye mamlaka sasa anakuja anakwambia enenda ukahubiri Injili. Ni kama nimekwambia mfano, ni kama bosi unafanya ofisini kwako alafu akutume kitu usifanye. Kazi unayo? Eti hauna kazi. Na unaweza ukawepo tu. Ndicho kitu ambacho tunakisahau. Tumekisahau kama kanisa. Lakini kama mimi na wewe, nisije nikasema kama kanisa, nataka nitumie, sitaki kusema kama kanisa mkachukulia naongelea uongozi. Kanisa nimesema ni mimi na wewe, ni kusanyiko ambalo linaunganishwa na watu. Kitu hakiwezi kuitwa watu kwenye wingi kama wasipokuwa wengi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna agizo kuu ambalo tumepewa kama kanisa la Mungu, kama watu wa Mungu, kuhubiri, kubatiza, ambayo nimesema sitaizungumzia katika mistari tuliyosoma, lakini kufundisha, kuwafanya wanafunzi, wafuasi wa Yesu. Mfuasi wa Yesu. Hivi ukisikia neno mfuasi unapata picha gani? Mtu ambaye anashika mafundisho na maelekezo ya mwalimu au mkuu wake, anakuwa mfuasi, anafuata kile kitu. Sasa tuna wajibu wa kufundisha pia watu wakishaokoka kufuata ile misingi, waelewe, ndugu yangu umeokoka. Sasa umeokoka, kuna A, B, C, kuna E. Katika imani yetu kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa yule mtu akipati hivi hivi kutoka popote, anakipata kutoka kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiangalia, nimekwambia mwanzo, kanisa na uinjilisti ni vitu ambavyo vinategemeana sana. Ili kanisa liko mpaka leo, kuna watu walifanya uinjilisti nyuma, akiwemo Yesu mwenyewe, lakini na mitume baada ya kukaa na Yesu akawafundisha. Akati anapaa anawapa maagizo, lakini anawaambia mkangoje ile nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu mtakuwa mashahidi wangu. Yesu asifiwe. Wakafanya kazi. Na tukiliangalia kanisa la mitume lile la kwanza, mazingira walivyokuwa wanafanya kazi ya uinjilisti, huenda tungekuwa nayo sisi leo tusingefanya. Lakini sisi hatuna nafaa, hatuna kizuizi ambacho kinaweza kikatufanya tusifanye, lakini mwisho wa siku wakati mwingine hatufanyi. Mitume walipita wakati wanafanya kazi ya Uinjilisti. Ukisoma hata Matendo, kuna wakati Petro na Yohana pale walipo mponya yule kiwete, kilitokea nini? Habari zikaanza kuenea, wakaanza kushuhudia. Lakini kilitokea nini? Waliitwa na baraza. Sadukayo wanawaita, wanawaketisha, mnafanya nini? Mnahubiri nini? Mnafundisha nini? Sisi hata tuko hapa na amani kama yote, rais hajawahi hata kutuita. Jamani, mbona mnatamna nini? Si ndio mchungaji? Hatuitwi, tuna uhuru kama wote Tanzania. Tuna haki ya kufanya chochote kilicho kizuri na chema ambacho kiko chini ya sheria. Tunayo. Mungu ametubariki kwa namna hiyo. Lakini mitume mwanzo walifanya katika ardhi hiyo na wakawa na ujasiri, wanasema sisi je, tumtii nani? Mungu wetu au tukutii wewe? Wakasema hawezi wakaacha kuhubiri Injili. Kizuri zaidi, wanarudi baada ya makatazo hayo, wanaenda kuongea na wanafunzi wengine, wanaamua kumlingana Bwana, wanaomba. Walipotoka hapo kilitokea nini? Mtikisiko wa hali ya juu, wakapata ujasiri, wakarudi kuhubiri neno la Mungu. Sisi tumepitia huko, tumefikia kiwango hiki, tuna uhuru wote wa kufanya. Walitumika kwa namna hiyo na uinjilisti ukaenea pote, walitawanyika. Hata kuna sehemu wakati Sauli anamuua Stefano, na lengo la Sauli lilikuwa ni nini? Kutawanya kanisa la Mungu. Uone jinsi ambavyo kanisa la Mungu mwanzo limepigana na kupita kupambania uwepo wa kanisa duniani, uwepo wa Mungu kuendelea kutangazwa duniani. Sauli lengo lake lilikuwa hilo, kutawanyisha kanisa la Mungu. Na kweli Stefano alipokufa, kanisa la Mungu likatawanyika, wakatawanyika. Napenda hiki kizuri, unajua ilikuwa ni nini? Wale waliokuwa washirika walitawanyika. Tutasoma pale baadaye tuelewe. Ndio waliotawanyika, mitume walibaki. Sasa naye na ilivyokuwa walivyotawanyika kule walipoenda, walifanya kazi ya Injili. Unajua kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamekaa na wamefundishwa. Hawakujali kwamba mimi sina mtume, mtume wa watu wenyewe tumewacha kule, sina ujasiri. Lakini walipotawanyika kule walipokuwa, walifanya kazi ya Mungu kwa ile mafundisho walioyapokea. Kumbe na sisi tunaweza kufanya bila mchungaji. Sio mpaka mchungaji aniambie kafanye, mwinjilisti aniambie jamani njooni leo tutakusanyika kufanya uinjilisti au kuhubiri Injili au kufanya hiki. Kumbe tunaweza kufanya wenyewe kule tuliko bila hata kuambiwa, tukijua ya kwamba kumbe hili ni agizo la Mungu kwangu, agizo la Mungu kwa ajili yangu. Ninalo agizo la kufanya. Hatujaokolewa tukae, wapendwa. Hatujaokolewa tukae, tumeokolewa kufanya. Fanya agizo la Mungu. Pia mitaani wakujue. Kuna wengine hata mtaani hajulikani kama ameokoka. Hubiri. Hivi kuna shida kumwambia mtu habari za upendo wa Kristo kwenye maisha yake? Sawa. Wakati mwingine kuhubiri kama mimi nilivyosimama hapa ikawa ngumu, sio kila mtu anaweza kuhubiri, lakini mtu anaweza kufanya uinjilisti. Niko mimi na ndugu yangu mmoja, nitamuogopa kumwambia ndugu yangu Yesu anakupenda, alikufia. Matokeo ya kile ambacho Mungu amefanya kwako ndicho ambacho unakiwasilisha kwa mtu yule. Ni vigumu? Sio vigumu, si ndio? Kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Hausimami kuhubiri watu wengi kama hivi. Ndio tutawaachia wahubiri ambao wanatakiwa kusimama, kwa sababu unajua mwisho wa siku unaweza usisimame mbele za watu, lakini mbele ya watu wawili, mmoja, watatu, kuwashuhudia, kuwaambia nini Mungu amefanya kwako, unaona aibu. Yesu alipolia akasulubiwa, yaani ile yote ilikuwa ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa upendo huu ambao sisi tumeuona, hatuwezi kuambia watu wengine kwamba Mungu anakupenda. Tunaimba mpaka tunasikia machozi yanatiririka, alafu upendo wetu tunabaki nao wenyewe, hatuhusishi kwa wengine. Yesu angefanya hivyo, angekubali kubaki, tungekombolewa. Kanisa, Yesu asifiwe. Tunaelewana? Tumpungie Yesu mkono namna hii, tukiwa tayari kwa mabadiliko. Kubali mabadiliko kwenye moyo wako. Kubali mabadiliko ya kutamani.
Yesu asifiwe. Na wakati nakupa hii ya kanisa la mitume lilivyoenea mpaka leo, nyakati za Yesu tukumbuke kwamba kulikuwa hakuna kanisa.